Sio tena kwa kujazia tu. Sawa. Hicho kidomodomo chako hicho. Hicho kidomodomo chako hicho. Sasa ole wako uchikiona hapa nikisikia huko mtaani. Wewe nitakachokufanya. Toka.
Potea! Mwana Isaya. Bibi, tutafanya nini sasa? Tumeshapagawa sasa. Tunafanyaje?
Ah, sikiza nikwambie. Sawa. Wewe usipagane vitu vidogo vidogo kama hivi. Eh? Hivi huoni tutoto hapa peke yake ni zito. Sidhani kama kitatokea kibaya chochote. Hamna kibaya chochote bwana. Hebu twende twende. Twende.
Lakini mimi naogopa.
Hakuna cha kuogopa bwana hapa, unaogopa nini? Ah.
Naogopa.
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza mimi na wewe nimeoa, nina mke, nina mwanamke wa age yako. Mwanamke nimemuoa, mwanamke ambaye ana nidhamu kama ambavyo ilivyokuwa wewe. Unaelewa vizuri, ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye kiukweli nampenda. Kwa hiyo niliamua kuachana na maisha ya ujana. Kama unavyojua mimi mambo ya ujana wakati mwingine siyapendi. Nimeachana na mambo ya ujana nikasema acha nianze maisha yangu. Hivi nilivyo sasa hivi mimi ni mume wa mtu.
Sikiliza nikwambie. Hiki ulichokiona hapa, nikikisikia sehemu yoyote kwa mtu yoyote, hatutoelewana. Yaani nakwambia hivi, mimi na wewe ama zako ama zangu. Nadhani umenielewa. Maana unaulizwa kama ni mgeni wa huyu umekaa kimya. Sasa ninaomba ufunge kopo lako hivyo hivyo kama ulivyokaa kimya hapa. Nadhani umenielewa. Potea.
Martha, hivi unachokiongea una uhakika nacho kweli? Yaani mbona nashindwa kuamini juu ya maelezo ambayo mimi unanipa? Hebu niambie ukweli. Kuna ukweli gani hapa katikati ambao wewe unaufahamu?
Muungwana, nadhani unaweza usinielewe kwa hicho ninachokueleza. Huo ndio ukweli usiopingika. Nimeenda mwenyewe, nimerudi mwenyewe. Kwa hiyo siingizii ili kwa sababu mimi nakupenda ama tulishawahi kuwa wapenzi au natia wivu. Ni wewe na maisha yako, una mtu mwingine kwa sasa, sio mimi. Natambua ulivyo. Sitamani kwa sababu baada ya kuachana nawe labda niingie kwenye matatizo, uingie kwenye matatizo. Tumeachana vizuri. Ninachokwambia ni ukweli. Na cha kusikitisha zaidi, ndio maana nimeona nimeogopa kukwambia mwanzo. Nitaka iwe siri, lakini haiwezi kuwa siri tena. Huyo huyo mdogo wako anatembea na mwanamke wako.
Mdogo wangu mimi? Ah, hapana, sio kweli. Martha, katika hili bwana mimi nasema sio kweli. Mdogo wangu na ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, eti leo atembee na mke wangu? Hapana. Yaani wewe niambie tu labda kama ni mtu mwingine umemuona au la, lakini mdogo wangu jinsi anavyonipenda, anavyoniheshimu mimi kaka yake, eti leo aje kutembea tu na shemeji. Ah, Martha, hapana, kwa kweli katika hilo mimi sikubali wala siwezi kuafiki. Wewe sema tu pengine umeona vibaya, sema tu nimeona vibaya Mungu, lakini sio kusema kwamba mdogo wangu hapana, aisee, wala sikubali.
Nisikilize nikwambie sasa. Niliona kwa macho yangu mawili, sikupepesa ya macho. Kwa hiyo nilichokiona ilikuwa ni kitu kidogo, labda nikuletee kitu gani uangalie, sijui uamini. Kama uniamini basi, lakini nimeona, nilikuwa mimi, sikuwa na mtu mwingine ingeweza kuletea hapa kwambie.
Yaani inawezekanaje jamani? Yaani mdogo wangu kuzaliwa. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi labda nikuombe unisaidie kitu kimoja. Kama kutakuwa na uwezekano wa wewe kunitafutia hata ka ushahidi tu ambako mimi kataweza kuniaminisha kwamba kweli mdogo wangu anatoka na mke wangu. Ukiniletea yako tutakuwa umenisaidia sana. Nakuomba lakini.
Mungu anaogopa. Lakini kwa sababu umetamani, unaniamini?
Mimi nakuamini sana.
Yaani sitaki niweke mapenzi mbele ya hii kazi. Lakini kwa sababu unajua ni nini unahitaji, nitakutafutia ushahidi. Kwa macho yako utaona.
Haisemi nitashukuru sana kwa kweli. Yaani mimi nitakushukuru sana. Sisemi nakushukuru vipi, ila nitakushukuru sana. Yaani unajua mpaka sasa hivi mimi nimeshachanganyikiwa.
Mimi naondoka. Hilo likae juu yako. Ila tu nikuombe kitu kimoja. Sitamani wewe na mdogo wako mkagombana, wewe ndo kaka mkubwa. Kwa unajua mambo ya kufikisi na kufikisi vipi.
Hamna shida. Mke wangu,
Ndio mume wangu.
mimi kuna kitu kidogo nataka nikwambie, pengine ni kitu ambacho wewe ukijui. Unajua mpaka nafikia hatua ya mimi kukuoa wewe na kukuweka ndani, maana yake mimi nilikuwa nakupenda kwa dhati na nimekupenda kutoka moyoni kabisa, na ndio maana nikafikia hatua ya kukuoa wewe na kukuweka ndani na kukufanya mke wangu halali kabisa. Na si hivyo tu, hata kipindi cha nyuma kabla ya kukuoa nilifikiria vitu vingi sana. Binafsi yangu, baada ya kuona umri unakwenda, nimeshafanya mambo mengi sana katika ulimwengu. Nikasema acha sasa nioe, niwe na mwanamke mmoja nitakayetengeneza naye ndoto, atakayekuwa mwanamke wangu halali kabisa. Ndio nikafikia hatua ya kukuoa wewe na nikaachana na mambo mengine yote ya ujana. Sasa nina swali kidogo nataka nikuulize. Vipi upande wako? Je, wewe kuolewa na mimi ilikuwa sehemu ya ndoto zako? Yaani ulinipenda au uliolewa na mimi tu ili mradi utimize baadhi ya ndoto zako ili usionekane mwanamke mjinga, mwanamke ambaye pengine umri wake unakwenda bila kuolewa?
Mume wangu, kiukweli mimi nakupenda sana. Japo mwanzo wakati unanioa sikuwa nakupenda kivile, lakini kadri nilivyoendelea kuishi na wewe nimekuwa nikikupenda siku hadi siku. Kwa hiyo nakupenda sana mume wangu.
Nashukuru kusikia hivyo. Nashukuru sana. Unajua wakati mwingine tunasema katika maisha lazima tuulizane. Unapokaa na mwanamke wako lazima umuulize, lakini pia unapokaa na mwanaume wako pia lazima umuulize. Unajua nimesema hivyo kwa sababu wanawake wengi na baadhi ya wanaume wengi sana wanaingia katika mahusiano ama wanaingia katika masuala ya ndoa haya, si kwamba wamewapenda baadhi ya watu, ila wengi wanaingia katika haya mahusiano kwa sababu tu wasiaibike kwenye mitaa yao, waonekane ni watu ambao wameolewa, ili watimize ndoto zao za kwamba na mimi sijazeeka bila kupata ndoa. Na ndio maana unakuta baadhi ya wanawake wanakwenda kuishi na watu ambao hawakuwapenda. Hii ni kwa sababu tu walitaka kuolewa. Na baadhi pia wanaume nadhani wanaishi na watu ambao hawakuwapenda pia. Lakini kama umesema unanipenda, mimi nashukuru sana. Basi kaniandalie chakula mimi nile.
Haya mume wangu, au kuna swali lingine?
Hapana, sina swali lingine kwa kweli.
Wewe. Haya.
Haya mama.
Ehe, shoga yangu, kulikoni?
Ujue rafiki yangu, yale maneno uliyoongea siku ile yameniingia sana kichwani. Labda tu nikwambie ukweli. Yaani huyu mwanaume ambaye amenioa sijawahi kumpenda kabisa. Yaani sijawahi kumpenda kabisa. Ni vile tu basi niliamua kuolewa ili hata na mimi wasichana wenzangu wasiweze kunicheka.
Na yote imesababishwa nilikuwa na mahusiano. Kuna mwanaume nilikuwa naye nilikuwa nampenda sana, tena sana. Lakini cha ajabu yule mwanaume alinisaliti. Alivyonisaliti akaoa mke mwingine. Na mimi nikapata hasira tangia hapo, nikasema mwanaume yoyote nitakayekutana naye akinitangazia ndoa tu naolewa. Haijalishi ni mwanaume wa design gani, naolewa tu kuficha hii aibu ya kuonekana kwamba sijafanyaje, sijaolewa. Basi alivyojitokeza huyu mwanaume akaniambia ananipenda, nikamwambia kama unanipenda nioe. Ndio akawa amenioa. Lakini shoga yangu, kusema kweli, kumuogopa hata Mwenyezi Mungu, huyu mwanaume simpendi hata kidogo. Yaani hata Mungu mwenyewe anashuhudia. Yaani simpendi kabisa. Yaani simpendi kabisa huyu mwanaume. Ni basi tu nikosa namna.
Ehe, shoga yangu, nipe mkanda mzima sasa. Umechukua maamuzi gani mpaka sasa hivi?
Nikwambie tu sasa hivi nimempata huyo mkaka. Upo saizi yangu. Yaani nitakayempenda kutoka ndani ya moyo wangu. Unajua mapenzi ni hisia eh? Na hasa ukipata mtu unayempenda unafili raha zote. So huyu mwanaume wangu mwenyewe anaonekana kwanza kanizidi umri mkubwa, mimi simtaki, nataka nitafute yaani mwanaume wa hadhi yangu. Na unajua kwanza mume wangu ni mtu wa kusafiri sana, mara miezi 6, mara miezi 3. Kwa hiyo hapo ndo nitakapopata chansi ya kufanya mambo yangu na mimi. Hatajulia wapi? Hawezi jua. Yaani na mpaka aje ajue, atasubiri sana. Yaani ndo nishaamua kuingia vitani. Natafuta saizi yangu tutakaoendana. Hatari shoga yangu.
Shoga yangu, ulikuwa wapi siku zote? Najiuliza ulikuwa wapi? Kwanza mume wako hawezi kujua. Si unajua si wanawake tulivyokuwa na siri.
Hatari shoga yangu, yaani.
Nadhani katika hili hakuna swali lolote. Kazi yako nimeifanya tayari tena.
Mimi hasa nimejionea kila kitu. Kila kitu nimekiona kwa macho yangu mwenyewe. Lakini pia najiuliza swali moja. Wanawezaje kunitendea mimi haya? Yaani nimewakosea kitu gani mimi? Nimewatendea kitu gani kibaya mpaka wanafikia hatua wananipa hukumu kubwa kiasi hiki? Mke wangu ambaye ninampenda kwa dhati, mdogo wangu kipenzi, wananitendea haya, nimewakosea wapi? Maskini ya Mungu, mdogo wangu nimekuwa nikimshauri mambo mengi sana. Mambo mengine ambayo nilikuwa nimemshauri ndio kama haya. Mdogo wangu, jitafute, tafuta maisha. Mungu akikusaidia upate mke wako uoe. Mke wa mtu ni sumu. Leo nilikuwa nayaongea amenirudia mimi. Najua kuna muda unaweza kumkufuru Mungu kabisa ukasema Mungu, nimekosea wapi? Manake hukumu mimi naipata ni kubwa sana.
Pole sana Muungano. Ukiwa kama binadamu ama kiumbe uliyekamilika, lazima upitie. Kuna muda mimi wanajiuliza kwamba ingekuwaje? Ushawahi kujiuliza kwamba je, Mungu kama hajasahau kama kuna kiumbe kingine angeumba tena? Maana sisi kila itwapo leo tunakosea, na hata tukirekebishika hatuwezi kuwa kama wale ambao tulikuwa mwanzo. Lakini sahau haya, sisi ni binadamu tu. Mimi nina wazo, nikuombe, unaonaje utengeneze safari ya ghafla sana, yaani umdanganye mke wako kwamba mimi nasafiri, aidha unaenda Arusha, unaenda Zanzibar siku mbili, halafu narudi, kumbe unabaki hapo hapa Dar es Salaam.
Usiende mbali. Yeye atamtengenezea mazingira kwamba kwa sababu leo mume wangu hayupo, labda na kesho siku mbili hizi hata kuwepo, utamuona tu tabia zake. Na ingekuwa kuna uwezekano mzuri zaidi kama ingekuwa kama before, ungekuja nyumbani hapo tungekaa. Lakini kwa sababu sasa ushakuwa mali ya mtu mwingine, naelewa nini maana ya ndoa. Hivyo jaribu kufanya hivyo.
Martha, mimi nakuelewa sana. Na nafahamu jinsi gani ulivyokuwa na huruma. Nafahamu namna gani ulivyokuwa na upendo na ulivyokuwa na moyo smart sana. Mimi nakufahamu vizuri sana. Sio mwanamke muongo, sio mwanamke binafsi, ni mwanamke mwenye moyo wa kipekee sana. Sana. Mimi nimeusikia ushauri wako na nimeuelewa sana. Sana tu. Ila kwa sasa hivi akili yangu mimi haiko sawa. Ila nimekusikia, nimekuelewa. Nitaufanyia kazi. Ila acha sasa hivi nikapumzike kwanza, nikatulize akili kwa sababu kila kitu ninachokiwaza nahisi ni kibaya. Nataka tu nitafute sehemu kwanza nipumzike, alafu baadaye nitarudi nyumbani.
Sawa, mimi nikutakie tu kila la heri. Najua ni una busara, ni mtu makini sana. Mungu anatoka mwanzo. Mimi nilidumu na wewe kwa sababu ya busara zako. Pole, nimehisi kama unataka kuanza kupungua sasa.
Sana.
Ndoa ndo ziko hivyo. Ndio maana mimi kwa sitaki kuingia kwenye ndoa, kwa sababu nikianza kuingia kwenye ndoa napiga na mume mmoja. Sasa niacha.
Mke wangu kipenzi, lengo la mimi kukuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie kidogo. Kuna dharura kidogo imejitokeza. Nimepigiwa simu ofisini, wananihitaji kule, kuna kazi kidogo ninahitajika nikaifanye. Na siku ya leo jioni natakiwa nisafiri nielekee Arusha kikazi. Kwa hiyo nitasafiri siku ya leo jioni, nitaelekea Arusha, na nadhani huko Arusha nitakaa kama sio wiki mbili ama mwezi mmoja au miezi mitatu.
Mume wangu, kazi gani hiyo? Kazi gani ya dharura dharura tu unapigiwa simu huko ofisini, kwani hawajui kama wewe una mke kwamba wakuandae siku mbili siku tatu kwamba unatakiwa usafiri kweli mume wangu? Hivi unategemea huku nyuma mimi unaniachaje mume wangu? Nitakaa na nani? Kwa hiyo mimi nikae peke yangu hapa?
Ni haki yako kulalamika mke wangu, ni haki yako kabisa. Lakini kwa upande mwingine unatakiwa unitazame na mimi pia, utambue kwamba mimi ni mtu wa serikali na kazi za kiserikali unazijua. Mimi hii kazi nilichagua mwenyewe, sio kama nililazimishwa. Na katika maisha yangu nilichagua kuwa upande wa wananchi. Kwa hiyo kazi zetu wakati mwingine huwa zinatokea ghafla. Manake katika hili taifa kuna matukio mbalimbali huwaga yanatokea. Unaweza ukasikia tukio linatokea sehemu fulani, kwa hiyo unahitajika. Kwa hiyo kama mimi nikihitajika, basi natakiwa niwe sharp. Na kama nitakuwa lazy, maana yake matukio yataendelea kujitokeza. Kwa upande wangu mimi nikipigiwa simu kwa kazi kama hizi huwa nafurahi kwamba naona kabisa viongozi wameniheshimu, viongozi wangu, na ndio maana wameniambia mimi, na kwa kuwa wameniona mimi ninaweza kuifanya hii kazi. Kwa hiyo nikuombe mke wangu, usihuzunike, usilalamike sana. Unachotakiwa wewe ni kuniombea Mungu niende salama nirudi salama.
Yaani mume wangu wewe hujui tu jinsi gani mimi ninavyokupenda. Alafu ukiangalia na hizo safari zenu unaenda huko unakaa mwezi mzima mara miezi sijui 6. Mimi kwanza naogopa kweli mume wangu. Hivi kweli ikitokea siku moja ndio umepigwa risasi huko kazini umekufa, hivi unategemea mimi nitaishije? Nitabaki mwenyewe kweli mume wangu jamani? Mimi hata sijapenda. Kazi gani hizo? Mimi sijapenda.
Nikwambie kitu mke wangu, kitu ambacho usichokijua. Ngoja nikwambie, sawa? Kama nilivyokwambia, hizi kazi mimi nilizichagua mwenyewe, wala sikulazimishwa. Na toka nikiwa mtoto ndoto yangu ilikuwa mimi Mungu akinisaidia nije kujiunga na jeshi la polisi, sawa? Na nikwambie pia kitu usichokijua, kama itatokea siku mimi nimekufa nikiwa kazini, iwe nimepigwa risasi au nimekufa kwa changamoto zozote za kazini, basi mimi moyo wangu utakuwa na amani, kwa sababu nitakuwa najiona kabisa mimi nimekufa kishujaa. Yaani nitakuwa nimekufa kama shujaa. Lakini ikitokea nimekufa na maradhi, aisee, nitahisi nitahuzunika sana, kwa sababu nitahisi nimekufa kijinga sana, nimekufa kizembe.
Kwa hiyo hata wewe nakwambia, kama utasikia siku mimi nimekufa nikiwa kazini, basi nataka uwe na amani na umshukuru Mungu, useme Mungu asante kwa sababu mume wangu amekufa kama shujaa, amekufa akiwa kazini, akiwa anaipambania nchi yake.
He? Yaani mimi nifurahi kufa kwako wewe? Hivi kweli mume wangu unakisikia unachokizungumza au tu unazungumza? Mimi kwa kweli mimi sijalizika kabisa na safari yako mume wangu.
Nisikilize, hebu tuachane na hayo. Umesikia? Sikia. Sikia, wewe hutaki kuhuzunika sasa. Sawa vi? Usihuzunike wala usiwe hivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ya leo, sawa, nitapika mimi. Na kwenda sokoni sasa hivi, na kwenda kuandaa mahitaji. Sawa sawa, nitanunua kila kitu ambacho nahisi kinafaa. Tutapika wali mzuri, nitakupikia, tutakula, tutakunywa, tutafurahi. Alafu mimi nitaenda, mke wangu. Ninachokuomba wewe ni uniombee mume wako, mimi niende salama, nirudi salama. Ah? Alafu mke wangu nitakuaga, sawa? Niangalie basi. Eti. Hivi. Sio hivyo basi, mimi nimekwambia nakupikia, utakula. Ha? Na nikirudi nitakuletea simu moja kubwa yale masimu unayoyataka yale ya 600,000 milioni na kitu, sawa?
Sawa, lakini hata sijapenda.
Hamna bana, natakiwa furahi. Wacha mimi niwahi sokoni kwanza nikachukue mahitaji haya. Leo nataka nikuandalie mimi chakula kizuri. Kwa relax. Achana na mambo ya kuwazawaza. Ukiwaza hiyo unakuta mimi nakufa.
Yaani wewe umejikongoja kongoja, umejiburuza buruza, ukaenda kumfika mke wa kakako. Na kamke kakako nako kakafikika vizuri tu. Hapo visura vikavu havina aibu. Mbona anafanya mambo ya udhalilishaji sasa ya kwenye familia? Ah! Tutatazamwa vipi hapa mtaani hapa mjomba?
Jomba, mimi wala siwalaumu hao watu wawili. Mimi katika maisha yangu kuna kitu nimekigundua. Nilichogundua, siwezi kusema kwamba mimi sina bahati hapa. Ila nilichogundua, huyu mke wangu hakuwa ananipenda mimi. Hii ni kwa sababu kuna siku nilimsikia kwa masikio yangu mawili akiwa anamwambia rafiki yake kuwa mimi sio mwanaume ambaye ananipenda. Ila aliolewa na mimi ili mradi tu kutimiza malengo yake, kwa sababu umri wake unakwenda, asionekane yuko nje ya ndoa, yaani mwanamke ambaye hajaolewa. Na kwa neno lile tu nikajifunza kitu, kumbe hawa wanawake wakati mwingine wanakwenda kuolewa na wanaume ambao hawawapendi, ili mradi tu waonekane ni watu ambao pengine wakiolewa nao waonekane kwamba ni watu ambao wameolewa, lakini wale wanaume wanakuwa hawajawapenda. Ndicho alichokifanya kwangu. Lakini pia nilimsikia akisema kwamba wanaume anaowapenda ni watu ambao ni wa rika lake, yaani kama vile mdogo wangu. Lakini nataka niwaambie kitu hawa watu wawili. Mdogo wangu, mahusiano siku zote yanauma, na mke wa mtu ni sumu.
Na sumu, mke wa mtu sumu.
Leo umenifanyia mimi kaka yako, moyo wangu ni mdogo sana, lakini kesho utamfanyia mtu mwingine hatavumilia. Na ndio maana unasikia kuna watu wakitendewa mambo kama haya wanaua watu, wanawatendea watu mambo mabaya, wanawatendea unyama. Hii ni kwa sababu hujui yule mwanamke ambaye umemchukua yeye kamhifadhi vipi katika moyo wake, amempa nafasi gani. Mpaka ukimwona mtu amefikia hatua ya kumuua mtu, manake huyu amempenda,
Ndio maana yake kama mjomba.
na ndio maana amemuoa. Wewe kutumia tu ujanja ujanja kumchukua, lile ni kosa. Mke wangu,
Unaitwa mke wako kwani bado?
mimi nataka tu mjomba anisamehe bure, pengine maamuzi nitakayochukua yanawezekana yakawa si mazuri kwa upande wake yeye wala mdogo wangu, ila mimi kama mwanaume nina moyo kama watu wengine. Mjomba, kwa moyo safi na moyo wa upendo, mimi hawa nimewasamehe, lakini pia katika kuwasamehe kwangu na waruhusu hawa wawili wakaishi pamoja.
Umewasamehe.
Mume wangu.
Mume wako yuko wapi? Mume wako huyu mpya sasa hivi.
Mume wangu jamani, usifanye.
Wewe usiite mume wako, na mume kako kako wapi? Aka huko, angalia huko.
Amkuongea na mume wangu basi.
Niongee naye nini wakati tayari kandoa kameshapita hapo? Kuolewa, kurudi nyumbani kutembea. Mume huyo sasa hivi. Ni mshaoana basi, mshaoana.
Tena jamaa katumia ka ustaarabu kweli kweli.
Mjomba, mimi siku zote huwa nasemaga kitu kimoja. Watu wanasema wafanye nini kabla hawajafanya, sio baada ya kufanya. Ni heri ukamwelekeza kipofu njia kuliko mtu ambaye anaona. Hawa wote walikuwa wanaona. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa busara, kwa ustaarabu, amani na upendo, muende mkaishi pamoja, mkayaanze maisha yenu.
Nendeni.
Sina kingine cha kuongea na sitaki kitu kingine nikisikie. Ni hilo
Usifungue kabegi kwanza, usifungue. Usije ukaua mtu. Nyie si mmeambiwa muondoke?
mjomba, mimi nadhani wazi.
Ngoja ngoja. Nyie ondokeni, mnatafuta bwana kumwagika ubongo hapa. Nenda na mkeo, nendeni mkaishi maisha mapya.
Ndoa ni ishara njema. Ndoa ni baraka. Mume amheshimu mke na mke amheshimu mume. Tujitahidi kutunziana madhaifu yetu. Mke amtunzie mume wake madhaifu yake na mume amtunzie mke wake madhaifu yake. Maana dunia ina mengi, wapo wanaotupenda na wapo wasiotupenda.